Hasa wenye mahitaji maalum bado wanabaki nyuma kwa sababu ya miundombinu. Na sisi wenyewe tunapopanga mipango yetu ya elimu, tuhakikishe eneo hili la mahitaji maalum nalo tunalizingatia, ikiwemo kupata walimu wanaokidhi namna ya kuwafundisha. Dunia imeshajitanabaisha, wamekuwepo wataalamu wazuri walioleta mabadiliko ya kisayansi ambao walikuwa ni walemavu na wamefanya dunia ibadilike vibaya na kwa haraka sana. Nikisema vibaya simaanishi iende vibaya, lakini ifikie ubora ambao mchango wao umechangia mno. Na sisi kwa mikakati hii na huu niliouzindua, lakini kwa maelezo ya mkurugenzi na nilivyo scan RIC nikapitia pitia, na mimi ni declare interest pia ni mwalimu. Kwa hivyo eneo la elimu linapozungumzwa linanifanya hakika nijione wajibu wangu ambao hautakoma, kwa sababu walimu ni wito, ni lazima tuendelee sote kuungana pamoja ili tuwaimarishe na kuwasimamisha watoto wetu.